Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hii ni 2025, hope uko safi kabisa na unazidi kurefresh na new trending ndio sehemu pekee ambayo of course inaweza kukupa news za kiburudani ambazo zinaweza kufanya ukaweza ku refresh kweli kweli. So in case what, leo tuko kipande cha kwa Madiba pale SA South Africa, moja kati ya location ambayo of course imekuwa inavutia sana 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 na kuna matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakifanyika. Tumeweza kuona moja kati ya show kubwa ambayo imeweza kufunga mwaka 2024 kutoka kwa Chris Brown Breezy, moja kati ya show ambayo of course imeweza kufanya vizuri sana, lakini leo hatupo upande huo, tuko kwenye upande ambao of course unamhusu moja kati ya celebrity ambaye hata hapa 255 Tanzania Bongo amekuwa kitrendi mara kadha kadha, ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye huyo for this time around bwana amekuwa akionekana kwamba ana vibe na kufurahi sana sana na penzi lake ambalo hili of course mwaka 2024 ameweza kupitia misukosuko mingi sana kwa asilimia kubwa sana, nikizungumzia penzi lake kati ya yeye na Shakibu ambaye of course ni moja kati ya kijana ambaye of course umri wake ni mdogo kumlinganisha na Zari the Boss Lady, lakini wameweza kukubaliana kupendana na of course vibe limekuwa on vibe mpaka hivi sasa. So kuna baadhi ya pictures ambazo Zari the Boss Lady amekuwa akizishare katika mitandao ya kijamii especially Snapchat, ambako huku mara nyingi amekuwa akiweza kuweka wazi baadhi ya vitu vingi, lakini pia kuweza kuweka wazi pia lifestyle yake ambayo amekuwa akiishi ndani ya siku husika, yani takriban siku nzima anaweza kailevels ndani ya Snapchat kule. So ameweza kushare baadhi ya pictures ambazo of course yupo ameweza kupumzika kitandani na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Shakib, wakiweza kuonekana wako katika huba zito sana sana. So hii pictures bwana zimeweza kuzua attention sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu wengi kumbuka wamekuwa wakimponda sana Zari the Boss Lady kwamba cha kwanza anapenda watoto, yani vijana ambao of course wako na umri mdogo. Kwa namna moja nyingine angekuwa ni mtu wa 2000 tungesema ni Gen Z, lakini of course yule ni 99 au sio bana, akiwa na miaka takriban right now kama 27 hivi Shakib. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady anafukuzia miaka 50, nikimaanisha kwamba yuko na 45 for this time around. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imekuwa ikiwa ni contradict kweli kweli, na imekuwa ikileta naweza nikasema mkanganyiko kwa watu wengi sana, akiweza kumdai Zuchu, akiweza kumdai of course Zari the Boss Lady kwamba ana date na kijana ambaye ana umri mdogo sana, while yeye ana umri mkubwa kiasi kwamba ingebidi atafute mtu ambaye age yake zinaweza kuendana na vitu kama hivyo. So kauli kama hii of course imekuwa ikimuumiza sana Zari the Boss Lady kwa sababu yeye anachoamini kwamba ikija kwenye engo ya mapenzi bwana, kila mmoja amekuwa anatafuta furaha pale ambako anapata furaha, kwamba in case kwa mtu yeyote ambaye anaweza ka date na mtu ambaye ana umri mdogo kumzidi yeye au ana umri mkubwa kumzidi yeye is not matter, lakini the matter ni kwamba anapata happiness, furaha na vitu kama hivyo. So kitu hichi bwana kimeweza kuonekana kama vile kwa upande wake na yeye wanaweza kumgroup katika group ambalo Zuchu amekuwa akiwekwa mara kadha kadha kuonekana kwamba ni king'ang'a kwa Diamond Platnumz, kwamba tumekuwa tukiona ndani ya mwaka 2024 wameweza kugombana takriban mara tatu, ambazo of course Zuchu ameweza kuweka wazi hadharani kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz na kila mmoja aweze kumind business zake na vitu kama hivyo, akiweza kuandika kabisa kwamba ameweza kukubaliana yeye na mpenzi wake ambaye anaitwa Nasib Abdul. Kwa wakati huo huo hamuiti babe wala hamuiti Diamond Platnumz, anamuita Nasib. So kwa Zuchu kuendelea kuonekana mpaka 2025 yuko pamoja na Diamond Platnumz na anazidi kuwa na vibe ya hali ya juu. Ameweza ku be termed kama ni king'ang'a, ni kwamba ni mtu ambaye anang'ang'ania sana penzi hilo kwa kiasi kikubwa sana. So kwa Zari the Boss Lady naye ameweza kuingizwa katika listi hiyo kuweza kuonekana kwamba ni king'ang'a kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuling'ang'ania penzi hili, lakini wote wakiwa wanamwangalia role model wao ambaye of course ni mpenzi wa Davido ambaye anaitwa Chioma, ambaye of course kwa kipindi cha muda mrefu sana aliweza kuonekana kwamba anapitia misukosuko mingi sana kutokana na zile skendo ambazo Davido alikuwa anazipitia za kuweza kuonekana kwamba kila mwanamke ambaye anatokea mataifa tofauti tofauti ambayo alishawahi kufika ameweza kudai kwamba yuko na mtoto naye, lakini pia waliweza kuwa ni wapenzi na vitu kama hivyo, na of course Chioma aliweza kuvumilia mpaka at the end of the day tukaweza kuona kwamba kuna harusi kubwa ambayo aliweza kufungwa ndani ya mwaka 2024 ambayo of course tunaamini kwamba ataweza ku break up record hiyo, basi atakuwa Diamond Platnumz, kutokana na kwamba Zuchu anaonyesha nia madhubuti kabisa kutaka kuolewa na Diamond Platnumz. So kwa upande wako bwana, comment hapo chini. Je, unaweza kuona hawa watu wawili zikapo mbili kati ya Diamond Platnumz na Zuchu na Zari the Boss Lady na Shakibu, ipi ambayo ina level ya hali ya juu sana ya uking'ang'a tofauti na mwenzie? In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini don't forget kwamba hii ni new trending ambayo of course inakupa vitu ambavyo of course vinakuwa vina trendi sana katika mitandao ya kijamii.